Lake huko baadaye, nchi pia anayotoka na profile yake ni kitu ambacho kinaweza kawa na mbeba sana. Kwangu mimi nafikiri Simba amelamba dume kwa kumpata mchezaji huyu ambaye anaenda kuadd kitu katika eneo la kushoto mwa uwanja, kitu ambacho walikuwa hawana mchezaji wa kaliba hiyo, then anaenda kuwasaidia na akiperform zaidi inawezekana ni rahisi sana kuweza kuuzwa na Simba akanufaika katika mapato.
Wanaenda kuimarisha safu yao ya ulinzi miaka 24. Anaitwa Che Malone Junior huyo, miaka
Yes, Che Malone Junior ndio mwenye umri wa miaka 24.
yeah, 27.
Huyu alikuwa na umri wa miaka 27. Yeah.
Simba wanaenda kuweka ukuta mwingine, Mkameruni huyo, wanakutana na Mkongomani pale nyuma, hali ikoje?
Huu ni usajili ambao mimi nimekuwa surprised sana. Yaani ni usajili ambao unajiuliza Cotton Sport wamejifikiria nini? Ye mwenyewe Che Malone amefikiria nini? Lakini unakuja kugundua ukubwa wa klabu ya Simba una attract, unavutia, unashawishi vilabu wachezaji, hata mawakala wa wachezaji kufika wakati kwamba okay, unaweza ukaenda hapa, kwa sababu tayari imeonyesha ina uwezo wa kuuza wachezaji.
Unashawishi kwa watu, yeah.
Chama tu Berkane, Miki tu Al Ahly na wachezaji wengine wamekuwa wakiondoka.
Hali kadhalika yeah.
Lakini hii timu inashiriki mashindano gani? Mbali na kushiriki mashindano ya ligi ya Tanzania, mbali na kushiriki mashindano ya FA na CAF Champions League ama kombe la shirikisho pia, Simba msimu ujao watashiriki mashindano ya Africa Super League ambayo imebadilishwa jina, hivi sasa inakuwa inaitwa Africa Football League. Maana yake ni kwamba mchezaji atakuwa na platform nyingi za kuonekana. Umri wake wa miaka 24 bado upo katika umri wa ushindani, na ukiangalia Simba walikuwa wanahitaji kuwa na beki ambaye anaweza akashindana. Nilikuwa naangalia profile yake, unajua msimu uliopita huyu alikuwa MVP wa ligi ya Cameroon.
Yeah, wa liga kwao. Yeah.
Yes, na amekuwa akitoa majina mbalimbali, Ukuta wa Babel na majina kadha wa kadha, ni kutokana na ubora wake. Ya, ukiangalia umbo lake, upambanaji wake, ni beki wa kisasa, beki ambaye anaweza akachezea mpira, beki ambaye anaweza akafanya maamuzi. So mimi nafikiri Simba wamepata mtu kweli kweli, wamepata mtu na anaweza akawa na msaada mkubwa sana. Partnership yake yeye pamoja na Enoch Baka inaweza ikawa na mafanikio sana kama atawahi kuadapt katika ligi hii ya Tanzania mapema mno, na ili aweze kuadapt katika ligi ya Tanzania kwa haraka, inabidi awahi kufanya kambi mapema, aelewe wachezaji wake, wachezaji wenzake, aelewe mahitaji ya kocha, kwa sababu mchezaji ndio ni mchezaji, lakini je, anapokea maelekezo ya kocha na anaweza akayatimiza kwa asilimia ngapi, kwa kuongeza pia kile ambacho yeye anakipata. Kingine, kitu kikubwa sana cha mwisho ambacho nimalizie katika usajili huu wa Simba. Simba hata kama wangesajili wachezaji wenye level ya Lionel Messi ama Cristiano Ronaldo, kama wasingeboresha eneo lao la ufundi, bado ulikuwa ni mtihani kweli kweli, kwa sababu msimu uliopita Simba ilikuwa na wachezaji wazuri, lakini walikuwa wanakutana na changamoto. Wachezaji wengi ilikuwa ni trip moja shamba, trip moja gereji, injuries zilikuwa ni nyingi sana.
Injuries zilikuwa nyingi.
Na kama utakuwa na kumbukumbu, niliwahi kufanya mahojiano na Ahmed, nikamwambia Ahmed, Simba wachezaji wake wengi wamekuwa wana
Tatizo hili.
dakika siku moja uwanjani, siku ya pili hospitali. Angalia Moses Phiri, Peter Banda, Aishi Manula, Pape Ousmane Sakho, Israel Patrick Mwenda, mwingine ambaye Shomari pia, John Raphael Bocco. Kwa mtihani wa changamoto ya Simba, ukiachilia ndani ya uwanja kutokuwa na wachezaji kuwa na wachezaji pengine bora na standard ambao wanaweza wakawapa mafanikio, shida yao nyingine ilikuwa ni kwenye eneo la fitness ya hawa wachezaji. Tangu ambapo ameondoka Mtunisia Yule fitness coach kiboko mno.
Yule jamaa alikuwa kiboko sana.
Simba ili struggle sana kuwa na mtu muhimu katika idara hiyo, kitu ambacho kiliwafanya wapoteze mataji. Angalia timu ambayo imefunga mabao mengi katika ligi, mabao 72, timu ambayo ina goal contribution, wachezaji wengi ambao wamecontribute mabao kwenye timu, wana mfungaji bora, wana top assist, si ndio? Timu ambayo imeruhusu mabao machache 17 katika ligi, kwa nini imepoteza ubingwa? Maana yake kuna wakati kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakosekana. Na eneo gani ambalo lilikuwa ni muhimu ambalo Simba alikuwa anakosa mtu? Eneo la kiungo pia, kiungo mkabaji, mtu ambaye anaweza akawa protect back four yao vizuri na mtu ambaye anaweza akacommand team vizuri. So shida ya Simba mbali na wachezaji ilikuwa pia ni katika watu muhimu katika idara muhimu, hususan idara ya mtu wa fitness, goal, kocha wa goalkeeper ndio amempata Kadena, anaweza akawasaidia, japo na yeye pia kuna doubt kile ambacho aliperform akiwa na Azam, lakini kumjaji coach kutokana na timu aliyotoka, pengine mazingira yalififisha ubora wake.
Azam FC.
So tutasubiri tuone namna gani ambavyo atathaminisha ubora wake, kwa sababu yupo katika timu ambayo inaweza ikawa sehemu ya kuonyesha ubora wake zaidi. Lakini nategemea kuona Simba wakiongeza, wakipata watu wawili katika eneo la kiungo mkabaji, pengine inaweza kuwa na msaada mkubwa sana kwa upande wao. Lakini so far so good, usajili mzuri unaweza ukawasaidia, na Robertinho hawezi kuwa na scapegoat endapo atakosa taji msimu huu. Yaani kwa aina ya usajili ambao Simba wanafanya, unaona ile seriousness ambayo ilikosekana kipindi cha misimu miwili. Misimu miwili iliyopita, ukweli mchungu ni kwamba misimu miwili iliyopita
Ilikuwa piga piga ile.
Kanjibai alikuwa bahili sana.
Ngoja tusimsemee. Wenda ikawa alikuwa anatoa watu alikuwa anapiga. Usituliongea hapa.
Of course inawezekana kupigwa, lakini basi hakuwa karibu na timu, sababu kupigwa pia.
Wapigaji alikuwa anapigwa. Sasa aliamini, Kanchibai aliamini. Wewe Nixon, ngoja.
No.
Wewe una shamba kwa unalima Katavi, unaamini unatuma. Bwana kamanda ngoja wewe.
Nisifuatilie, nisiende kuangalia.